Zangu waandishi wa habari, habari za muda huu. Ya kikubwa ambacho nimewaitia hapa ni maandalizi ya timu yetu ya taifa ya Tanzania. Tuna mechi ya ugenini dhidi ya Uganda kuwania nafasi ya kufuzu kwa ajili ya mashindano ya Afrika yatayofanyika mwaka 2019 nchini Cameroon. Tunacheza mechi na Uganda tarehe 8, tayari tumeshaanza maandalizi. Nilikuwa naulizwa sana kuhusu maandalizi kwa maana ya kochi na kikosi. Kochi alishapatikana na kikosi kilishapatikana. Kwa hiyo tumeanza kambi jana na programu ya camp ilikuwa watu wanaripoti kulingana na majukumu yao wachezaji waliokuwa nayo kwenye vilabu. Kwa hiyo jana walipaswa kuripoti wachezaji ambao wamemaliza majukumu yao kwenye club, kwa maana wachezaji wa Simba na Azam. Ukizingatia TFF tuliairisha baadhi ya mechi za ligi zinazohusisha timu za Simba, Yanga na Azam ili kuweza kuwapata wachezaji wa timu hizo mapema ili kuwa na maandalizi ambayo ni mazuri kabla wachezaji wetu wa kigeni hawajajiunga kwenye kikosi kuanzia tarehe 4, kwa sababu bado wana majukumu ambayo yanawakabili huko waliko. Kwa hiyo tulizungumza na viongozi wa vilabu tukakubaliana, na bahati nzuri tuliwatumia barua. Kwa hiyo kambi imeanza jana, lakini kwa masikitiko wachezaji walioko kambini ni wachezaji wa klabu ya Azam na mchezaji mmoja kutoka Simba kwa maana Aishi Manula. Wachezaji wote wa Simba hawajafika kambini kwa maana ya hao sita ukiondoa Aishi Manula. Baada ya jana kuambiwa kuhusu wachezaji wa Simba kutoripoti kambini, nilifanya jitihada za kuwasiliana na viongozi mbalimbali wa Simba akiwepo rais wa Simba, na kwa kweli alishirikiana na mimi kwa kiwango kikubwa, na wakati tunaongea naye kwenye simu ilibidi amuunganishe kwenye mazungumzo yetu meneja wa Simba, ambaye kwa maana ya mazungumzo ambayo tulikuwa tunaongea tayari alikuwa ameshapewa maagizo kuhakikisha kwamba wachezaji wa Simba wanaripoti jana. Lakini meneja wa Simba alijaribu kuonyesha kwamba wachezaji wa Simba wamepewa mapumziko na mwalimu wao ya siku mbili, kwa hiyo hawawezi kufanya chochote mpaka siku mbili hizo ziweze kuisha na ndio waripoti kwenye kambi ya timu ya taifa. Kwa hiyo tu baada ya hapo alipewa maagizo na rais wa Simba na mimi nikiwa nasikia kuhakikisha kwamba wachezaji wa timu ya taifa wanaripoti kambini kesho jana usiku, na alitoa muda mpaka saa 3 usiku kujua ni mchezaji gani wa Simba ambaye atakuwa amejumuika kwenye kambi na wale ambao hawajajumuika. Lakini baada ya hapo na mimi niendelea jitihada zangu, nikaanza kuwatafuta baadhi ya wachezaji wa Simba ambao ni wachezaji wa timu ya taifa, kujaribu kuonyesha umuhimu wa wao kuingia kambini ili kuweza kutengeneza morali kwenye kikosi na kuwa na maandalizi ambayo yenye ufanisi ambayo yalikuwa yanaanza leo asubuhi. Nimefanya mazungumzo na wachezaji, na mchezaji wa mwisho mimi nakumbuka kuongea naye ilikuwa kama saa 7 usiku, saa 6 na kitu, alikuwa ni Kapombe. Of course, na nilijaribu kumwambia, kumuonyesha na umuhimu wa timu ya taifa na nini na jinsi atavyoweza kuwashawishi wenzao ambao wapo waweze kuripoti kambini, sababu mwalimu tena alikuwa ameongeza muda mpaka saa 12:30 asubuhi kwamba ndo mchezaji wa mwisho kutoka Simba anayetakiwa aripoti. Kwa hiyo niliamini hadi wakati nalala kwamba wachezaji wa Simba watakuwa walioko Dar es Salaam watahakikisha kwamba wanakwenda kambini ili angalau basi mwalimu aanze nao mazoezi asubuhi. Lakini hadi asubuhi ya leo hakuna mchezaji ambaye wa Simba aliyeripoti ukiondoa Aishi Manula. Kwa hiyo mwalimu aliitisha kikao cha wasaidizi wake na akamuomba katibu mkuu wa shirikisho. Kwa hiyo niliamkia leo kambini. Mwalimu alikuwa na msimamo. Kwa hiyo msimamo wake ni kwamba wachezaji wote wa Simba ambao hawajaripoti kambini mpaka leo saa 12:30 asubuhi kwamba si sehemu ya kikosi chake kitachojiandaa na Uganda. Kwa hiyo ameondoa wachezaji wa Simba ambao hawakuripoti kambini na ameteua wachezaji wapya. Na niliwasiliana na rais wa TFF kumuonyesha msimamo wa mwalimu. Rais wa TFF kwa maana ya taasisi ameunga mkono, na mimi kwa maana ya mtendaji mkuu wa taasisi nimeunga mkono mwalimu alichokiamua kwa 100%, sababu tunaamini kwamba kipaji pekee hakiwezi kusaidia kama mtu hana utayari kwa maana ya discipline na mambo mengine ya kutumikia nchi yake.
Na niseme tu ndugu zangu waandishi wa habari, of course na Watanzania watanisikiliza kupitia kwenu au kuniona, ni kwamba timu ya taifa, hakuna kitu kilichopo juu ya timu ya taifa. Hakuna klabu iliyo juu ya timu ya taifa, hakuna mchezaji aliye juu ya timu ya taifa, na tunaamini sisi hapa kwenye mpira wa miguu timu ya taifa ndio inatuunganisha. Unaweza ukawa wewe uko Lipuli, uko Kariakoo Lindi, uko Majimaji, wengine sisi tupo huko sijui Kigoma Mwanga Stars, lakini mwisho wa siku kwenye mpira wa miguu tunaunganishwa na timu ya taifa.
Wachezaji saba, mchezaji wa kwanza ni Salum Kimenya kutoka Tanzania Prisons. Wa pili ni Paulo Ngalema kutokea Lipuli. Wa tatu ni Ali Abdulkadir kutokea Lipuli. Wa nne ni David Mwantika kutokea Azam. Wa tano Frank Domayo kutokea Azam. Wa sita ni Salum Kihimbwa kutokea Mtibwa na wa saba ni Kelvin Sabato Kongwe kutokea Mtibwa. Kwa hiyo hao ni wachezaji ambao wataingia kambini kuungana na hao wengine kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo dhidi ya Uganda.